Awabariki na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na ningetaka tuombe, tuweze kuinuka, tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaenzi jina lako. Wewe ni Mungu, unastahili kwa njia zote ibada kutoka kwetu Bwana, kutoka kwa watu wako kila wakati. Asante sana Bwana kwa vile ambavyo umetuleta umbali huu na vile ambavyo unazidi kutuongoza. Ninaomba Bwana uimarishe kila mmoja wetu katika hii imani ambayo Bwana imekabidhiwa watakatifu wako wakati wa mwisho, imani ya kimitume. Msaidie kila mmoja kuzama kwenye hii imani katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, tusamehe dhambi zetu na hatia na makosa, kwa sababu tukiwa na dhambi na hatia Bwana hatuwezi kuambatana nawe, hatuwezi kuungana nawe Bwana. Na hatutegemei uwezo wetu, tunategemea damu ya mwanakondoo. Baba, tusafishe na utuondolee hatia zote. Uzidi kuinua kila mmoja wetu na kumsaidia, kumgeuza siku baada ya siku afanane na muumba wake, afanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba unyoshe mkono leo Bwana, utusaidie kwa njia zote, hata wale ambao ni wagonjwa uweze kuponya miili yao, lakini zaidi ya yote Bwana uweze kushughulikia nafsi zetu. Hebu na haya yote yafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika Waefeso mlango wa 6. Waefeso mlango wa 6. Tutaanza kusoma kutoka mstari wa 10. Mstari wa 10 mpaka mstari wa 18. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Japo kuna baridi, hatutakiwi kuwa na baridi ya kiroho, ingawa miili ina baridi kwa sababu ya hali ya anga. Ningetaka kuongea juu ya silaha zote za mwaminio zinahifadhiwa moyoni. Kila silaha aliyo nayo mwaminio inatakiwa kuwa katika moyo wake. Kwa hiyo mwaminio hatakiwi ya kwamba amefika mahali labda anapambana na hili jambo ama lile, aseme ya kwamba kuna baadhi ya silaha ambazo niliacha nyumbani na zingenisaidia kukabiliana na hii hali ambayo nimepatana nayo. Hatakiwi kuwa na jambo kama hilo, kwa sababu kila silaha kwa ajili ya vita inatakiwa kuwa ndani ya moyo wako. Tuko katika vita, na kama vile ambavyo tumesoma katika maandiko na sehemu zingine za neno la Mungu, vita hivi ni vita vya kiroho, sio vita vya kimwili. Sio kuchukua mabomu vile wanafanya kule Gaza ama kule Ukraine, sio vita kama hivyo. Vita vya mwaminio ni vita vya kiroho, kwa sababu hupigani na watu walio na mwili na damu. Hata wakati ambapo hawa watu wanakuchukiza na kukuudhi, kuna roho inayowatumia.
Kwa hiyo wakati unafanya vita, unafanya vita na hiyo roho ambayo inatumia watu hawa, maana hawa watu wanatumika kama vyombo ili kufanya uovu, ili kukuudhi, lakini kuna roho iliyo nyuma ya jambo hilo. Kwa hivyo hatuwezi kupigana vita vya kimwili, tunapigana vita vya kiroho, na kama tunapigana vita vya kiroho, tunapigana vita hivyo kwa namna ya kiroho. Na ulimwengu huu tumeshasema siku nyingi ya kwamba ni mahali pa kujaribiwa. This is a testing ground. Ni mahali pa kujaribiwa. Maisha haya yakiisha, majaribu yanafika mwisho. Wale ambao wameshinda wanaenda eneo la sita, Wakristo wanapumzika, na wale ambao walishindwa na wakakosa kuamini neno wanaenda kuzimu. Kuzimu hakuna kujaribiwa, kwa sababu wanaingia katika gereza ili wangoje hukumu. Kujaribiwa ni hapa ili mtu aweze kufanya chaguo lake, ataelekea upande gani. Na Mungu alituweka hapa kama mbegu zake za kiroho, na akajua ya kwamba shetani atakuwa hapa na jeshi lake la mapepo na watu waovu. Mungu alijua hivyo na akakuweka hapa ili uweze kukabiliana na ufalme wa giza, kwa sababu tunajua kusudi la Mungu kuachilia mwanadamu aweze kuwa katika hii dunia na aanguke na kuingia katika mateso ni ili aweze kuonesha sifa ya mkombozi. Hawezi kuonesha sifa hiyo ikiwa viumbe vyake havitaanguka viingie katika hii shida na ile. Lazima viingie katika shida ili aweze kuonesha sifa ya mkombozi. Na kama tunaweza kuamini, sisi ni jeshi la Bwana, we are the Lord's army. Huwa naona Wapentekoste wameweka badge hapa inasema I'm in the Lord's army, niko katika jeshi la Bwana. Na ni vizuri hivyo, isipokuwa hawana neno, kwa hivyo hawako katika lile jeshi, hawako katika jeshi la Bwana kwa sababu hawana silaha. Huwezi kuwa mwanajeshi huna silaha, huna mafunzo na unaitwa mwanajeshi. Lakini kwa kweli sisi ni jeshi la Bwana. Nabii anasema katika ule ujumbe, vita vikuu sana vilivyowahi kupiganwa, anasema ya kwamba pale katika shamba la Eden, wakati walipatiwa neno, wote walikuwa ni askari. Mungu ndiye kiongozi wa majeshi. Adamu alikuwa ni askari na Hawa alikuwa ni askari, lakini sasa Hawa akaangusha ngome yake, akaangusha ngome na adui akapata nafasi ya kuingia pale na kuweza kuwadhuru. Lakini kila mwaminio, kila ndugu na kila dada ni mwanajeshi katika jeshi la Bwana, na tunapigana dhidi ya nguvu za giza na uovu wote katika ulimwengu. Wakati tunaona upotovu ulio katika ulimwengu, tunafaa kujua ni mambo ambayo yametoka eneo la tano, fifth dimension. Na haya mambo ya shetani yote na upotovu wa kila aina umemiminwa juu ya uso wa ulimwengu. Ndio sababu anasema katika ujumbe, nafsi zilizo kifungoni sasa, anasema kuzimu inatengenezwa hapa duniani. Hell is been created on the earth. Ndio sababu unaona tabia ambazo si za kawaida katika maisha ya watu, ni kwa sababu roho yote ya kuzimu imemiminwa juu ya uso wa ulimwengu. Na wakati nasi tunapigana na mambo haya, tunafaa tujue ya kwamba kila silaha tuliyo nayo ni silaha ya kiroho, ni silaha ya kiungu, na ni silaha ambayo inatakiwa kuwa katika moyo, sio katika mwili na sio katika mawazo, lakini katika moyo. Na ningetaka tuone hivyo. Ningetaka kwanza tusome nukuu ya ujumbe hapa, Mungu katika urahisi, God in simplicity. Ningetaka tusome nukuu moja ya ujumbe hapa, alafu usikie anavyosema nabii. God hiding himself in simplicity, Mungu akijificha katika urahisi. Na hapa ni aya ya 71 mpaka ya 73 hivi. Ujumbe unasema hivi: and the whole Christian armor is absolutely supernatural. Silaha zote za Mkristo ni za kiungu, is absolutely supernatural, ni za kiungu. There is nothing natural, hakuna kitu cha kimwili ama cha kawaida ya dunia hii ambacho unaweza kusema ni silaha ya kiroho. Kwa hivyo wakati wa Korinto wanachukua rungu, wanasema pepo wengine wanahitaji kutolewa, mtu akitumia rungu, ni kuonesha kwamba hawana silaha za Injili, hawana silaha za kiroho. Kwa sababu hapa nabii anasema hakuna silaha hata mmoja ya Mkristo ambayo ni ya kiasili, ni ya dunia hii, ambayo ni ya kimwili. Anasema zote ni za kiungu. And the whole Christian armor is absolutely supernatural. There's nothing natural.
Hakuna kitu cha kimwili. If you can prove God, then there is no more need of faith. Kama unaweza kuthibitisha kuna Mungu, hakuna haja basi ya imani tena. But he that cometh to God must believe that he is. Lakini yule ajaye kwa Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yuko. Is by faith. The whole Christian armor is faith. Ni kwa imani, na silaha zote za Mkristo ni kwa imani. Dr. F. F. Bosworth, one of my first managers, wrote a book called Looking at the Unseen. Anasema juu ya ndugu Bosworth, anasema alikuwa ni mmoja wa wasimamizi wake wa kwanza wa mikutano. Now many of you has read it, no doubt. Wengi wenu mmeisoma bila shaka. It's a very fine book, Looking at the Unseen. The Christian looks at things he does not see. Anasema ni kitabu kizuri sana hiki ambacho kiliandikwa na ndugu Bosworth, na anasema ya kwamba Mkristo anatazama yale mambo asiyoyaona. Na hiyo ni kusema hayaoni kwa macho haya, lakini anayaona kwa macho ya imani, macho ya moyo. Now let us just take the armor of Christianity and see if it is supernatural. Hebu sasa tuchukue silaha za Ukristo tuone kama ni za kiungu. Anaanza kusema baadhi ya silaha hizi, anasema love, joy, peace, faith, long suffering, meekness, gentleness, patience. Yaani upendo na furaha na amani na imani, uvumilivu na upole na utu wema na subira. Everything is supernatural. Kila kitu ni cha kiungu. Love, upendo ni kitu cha kiungu. Go down to the drug store and buy me a quarter's worth of love. Huwezi kwenda kwa chemist ununue upendo. Huwezi kuingia kwa duka la dawa ununue upendo wa kiungu pale. Naona? Na siku hizi unajua watu kwa sababu wako na stress sana wananunua madawa ya kila aina ya kutuliza neva? Nerves, mishipa na yale mambo mengine, wananunua madawa ya kila aina. Na kwa sababu wengine hawawezi kulala mpaka watumie dawa aina fulani. Na kile ambacho unahitaji sio dawa ya kukusaidia kulala, tunahitaji amani ya Bwana Yesu Kristo. We need the peace of God. Hiyo amani ikiingia katika moyo wako na itulie kama mto, hutahitaji madawa kama hayo. That is pharmaceutical industry. Kazi yao ni kutengeneza pesa. Na wanasema ya kwamba wako na dawa kwa ajili ya kila shida aliyo nayo mwanadamu. Ukipata stress kidogo, hebu enda siku moja chemist uone huwezi kutoka bila dawa. Utaje tu kitu kidogo ati niko na hiyo, atakwambia hata hiyo dawa tuko nayo. Kwa sababu this is big business. Hii ni biashara, inaitwa big pharma. Hii ni biashara. Na hatuhitaji mambo hayo. Sisemi usiende hospitali, lakini nasema hivi, haya mambo ya kwamba lazima uwe na dawa kwa ajili ya kila shida ulio nayo sio mapenzi ya Mungu. Mungu angetaka uweze kuwa na amani yake katika moyo wako. Mungu angetaka uwe na mambo supernatural katika moyo wako ili uweze kuwa mshindi na uweze kuishi kwa amani katika hii dunia. Kwa sababu mwaminio hawezi kupitia ile njia ambayo walimwengu wanapitia. Huwezi kuchukua filosofia ama hekima ya kilimwengu na uishi kwayo. Tunahitaji kuongozwa na neno la Mungu. Haleluya. Sasa wacha tuangalie hapa. Anasema hivi, wacha tumalize kusoma. Okay, anasema go down to the drugstore and buy me a quarter's worth of love. Huwezi kwenda kwa chemist, duka la dawa, ununue upendo. You couldn't do it, huwezi. Buy me a dollar's worth of peace, ama ununulie amani ya $1. Huwezi kununua amani kutoka kwa chemist. Everything is supernatural. Kila kitu ni cha kiungu ikifika mambo ya Mkristo. The whole armor of God, ama unajua ni hifadhi ya silaha. Ni hifadhi ya silaha. The whole armor of God is supernatural. His church is supernatural. Kanisa lake ni la kiungu. It is not an organization. Sio dhehebu la kutengenezwa na watu. It is a supernatural body that men and women are born into by the Holy Spirit and a simple way. Ni mwili wa kiungu ambapo wanaume na wanawake wanazaliwa mle ndani kwa roho mmoja kwa njia rahisi. Jambo la kwanza sasa umeona ya kwamba silaha zako zote kama mwaminio ni silaha za kiroho, hakuna silaha hata moja ya kimwili. Kwa hivyo huwezi kupigana na watu, ndugu na dada, ya kwamba hawa watu wanakuudhi, upigane na wao.
Kwa sababu huwa tunapata visa, unasikia dada alipigana na mwanamke wa ulimwengu, walikosana, labda wanaishi kwa ploti moja, wakakosania ile kamba ile ya kuweka nguo, sasa wakaanza kupigana makonde pale. Ama ndugu walifanya hivi, walishikana na mtu wa ulimwengu, wakaanza kupigana. Hiyo sio vita ya Mkristo, kwa sababu hatukuitua kupigana na mwili. Biblia inakuambia hapa hatupigani na watu walio na mwili na damu. Tunapigana dhidi ya ufalme wa giza. Na hata wakati huyo mtu anakuudhi, anakuudhi kwa sababu kuna roho ya ibilisi iliyo nyuma ya hilo jambo. Sasa ukiwa na upambanuzi unafaa kupigana na hiyo roho, wala sio huyo mtu. Na kuna waaminio wengi walio na hatia ya kupigana na watu, hata kama labda hawatapigana kimwili, wanatusiana na watu wa ulimwengu kwa sababu shida imetokea hapa na pale. Tunatakiwa kuwa na upambanuzi ni nini ambacho kinatumia yule mtu pale, ili uweze kujua unapigana na kitu gani. Na ukiangalia silaha hizi, kwa sababu mahali tumesoma katika Waefeso 6 unaona Paulo akitaja mambo haya. Silaha moja ni imani. Biblia inasema ya kwamba imani ni ngao, na unajua ngao ni ya kukulinda ili usipate madhara. Adui ana silaha na anaelekeza silaha kwako, unahitaji ngao ya kukukinga ili usipate majeraha. Na unajua imani inatokana na neno la Mungu katika kila kizazi. Mambo haya yote ambayo tunasema ni silaha za kiroho, ukiangalia vizuri utaona ya kwamba chanzo chake ni neno la Mungu. Yote yanatokana na neno. Ili uweze kuwa na silaha, uweze kuwa na ama hii hifadhi ya silaha, lazima uwe na neno la Mungu katika majira. Wapentekoste hawana silaha saa hii. They have been disarmed. Wamepokonywa silaha ambazo walikuwa nazo kwa sababu walikataa neno. Huwezi kuwa na silaha ukikataa neno. Unaweza kuona imani, na imani haiwezi kuwekwa mahali pengine, kwa sababu ujumbe tunasema silaha zote za mwaminio zinahifadhiwa moyoni. Imani inaingia katika moyo. Imani haiko katika mwili, imani haiko katika roho ya mwanadamu, haiko katika mawazo. Imani inaingia katika moyo. Hapo ndipo imani inaingia. Ndio sababu unasikia maandiko yakisema, Yesu anaongea pale katika Marko 11:23-24, ukiamini katika moyo wako. Kwa hivyo imani inaingia katika moyo. Ukiamini katika moyo wako na usione shaka, na kisha uambie ule mlima uhame na kujitosa kwenye bahari, mlima utakutii. Lakini anasema ukiamini katika moyo, if you believe in your heart. Kwa sababu heart ni sawa na soul. Moyo ni sawa na nafsi. Hapo ndipo neno linatakiwa kuingia ili liweze kuleta imani. Na imani ikiwa ndani yako inakuwa ni ngao, kwa sababu utapatana na vita. Utapatana na roho ambazo zinakuambia hili neno si kweli, ahadi hizi si kweli. Utapatana na roho ambazo zinakuonesha ya kwamba Mungu hatatimiza haya mambo yaliyo katika ujumbe. Utapatana na roho ya kudunisha ujumbe. Utapatana na roho ya kusema siku za miujiza zimepita. Utapatana na roho ndani ya ujumbe ya kukuambia miujiza ilikuwa ni William Branham, biharusi kazi yake ni kula neno tu, lakini hakuna mambo ya kiungu yanaonekana. Na hivyo ni vita vya kiroho. Na ukiwa mdhaifu wa imani utaanza kuangalia na haya mambo yanaweza kuwa kweli. Lakini ukiwa na imani una ngao ya kukinga na haya mambo kuyaweka nje, kwa sababu mambo haya yatakupata. Utapatana na mtu ambaye anajaribu kudhoofisha imani yako katika neno, mtu ambaye anaweza jaribu kuweka shaka katika neno la Mungu, na unahitaji imani ili kuweza kujihami, uweze kujikinga, na hayo mambo hayatakuwa na adhari katika maisha yako. Na imani haiwezi kuwa mahali pengine, inahitaji iwe katika moyo. Na ili imani samahani, iwe katika moyo ni kwa sababu ya kuamini neno la Mungu katika majira. Lazima uamini neno, kwa sababu kile ambacho kinaleta imani katika maisha ya mwaminio ni neno la Mungu katika kila kizazi. Na siku ya leo ujumbe wa John Wesley ama wa Pentecoste ama Luther, ule ujumbe hauwezi kukupatia imani ya hivi leo. Unahitaji ujumbe wa siku ya leo ili uweze kuwa na imani kwa ajili ya majira haya. Imani iliyo hai siku ya leo, si moto wa kuchorwa na sio kuishi kwa historia. Nabii anasema ni kweli Mungu ni wa historia, lakini pia ni Mungu wa sasa. Ndio maana ujumbe unasema tuweze kumtoa kutoka historia ili tuone akiwa ni Mungu hai anayetembea miongoni mwetu. Unahitaji kuwa na ukweli, the truth. Na unajua ukweli bado ni neno la Mungu. Ukweli ni neno la Mungu. Wakati Yesu alisema katika Yohana 17:17, Baba, watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Bado kweli ni neno la Mungu. The truth is the word of God. Ndio sababu nabii anasema hivi katika ujumbe wa watiwa mafuta. Anasema mvuto wa kwanza ulikuwa ni uponyaji. Mvuto wa pili ulikuwa ni upambanuzi wa mioyo na kutabiri. Na anasema mvuto wa tatu ulikuwa ni kufunua ile mihuri saba ili kweli iliyolala mle ndani iweze kuonekana. To reveal the hidden truth. Na kweli ni neno la Mungu. Tunahitaji kuwa na kweli ili tuweze kuwa na ushindi. We need the truth in order to overcome. Kwa sababu ukiwa na ukweli, uongo huwezi kusimama pale. Uongo huwezi kusimama pale ukweli ukiwa pale. Ni kama vile walikuwa wanachukua sanduku la agano Wafilisti, na wanachukua sanduku la agano, na sanduku la agano lilikuwa na neno la Mungu, kwa sababu ni amri 10 katika vibao vya mawe vimewekwa mle ndani ya sanduku la agano. Wafilisti siku moja wakachukua, kapeleka katika nyumba ya Mungu wao ambayo alikuwa anaitwa Dagon, na wakasimamisha ama wakaweka sanduku la agano kando ya Dagon. Asubuhi yake wanakuta Dagon, mungu wa sanamu, ameanguka. Hiyo sanamu imeanguka pale. Na hata wakirudisha kesho yake wanapata jambo hilo hilo, na hata hiyo sanamu mikono imekatika. Kuonesha kwamba ukileta ukweli, kwa sababu hilo sanduku la agano lilikuwa ni ukweli, ni neno la Mungu, uongo hauwezi kusimama pale. Ukisimama na ukweli, neno, uongo hauwezi kusimama mbele yako. Shida inakuja wakati waaminio wanaanza kulegeza neno ili wasikwaze watu, ili wapatane na watu, ili usipoteze urafiki. Sasa unaanza kulegeza neno, to compromise the word here and there, kwa sababu ungetaka kuendelea kuwa na urafiki na yule mtu pale ambaye anadharau Mungu. Unalegeza neno hapa na pale, huwezi kuwa na ushindi. Ushindi unakuja kwa sababu unasimama na neno la Mungu. Haijalishi kama watu watakuacha ama wataelekea wapi, ukisimama na neno utakuwa na ushindi. Kwa hivyo ukweli ni silaha ya Injili. Na unajua ukweli huwezi kuweka mahali pengine isipokuwa katika moyo. Ndio sababu nasema silaha zote za mwaminio zinahifadhiwa katika moyo wake. Your soul is the armory. Hapo ndipo hifadhi ya silaha imo kwenye nafsi. Na anaongea juu ya upanga wa Roho. Na upanga wa Roho ni neno. Na upanga wa Roho ni kwa ajili ya kupigana. It is for offense. Unajua wakati unafanya vita, samahani, wakati unafanya vita kuna defense na kuna offense. Kuna kujikinga na kuna kushambulia. Tumeongea juu ya imani, unajikinga kwa imani, na hapa tena unatumia neno la Mungu ambalo ni upanga wa Roho kwa sababu ya kufanya mashambulizi. That is for offense and it is also for defense. Nabii anasema kuna wakati alikuwa bondia, na anasema ingawa ninaaibika siku ya leo ya kwamba wakati mmoja nilikuwa bondia wa kulipwa, kwa sababu hayo ni mambo ya ulimwengu. Hata hivyo anasema kuna jambo moja nilijifundisha wakati nilikuwa bondia, la muhimu sana unatakiwa kuwa nalo, ya kwamba juu ya mambo yote unatakiwa kuwa na defense na ulinzi. Ulinzi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ukiingia pale kwenye jukwaa kwa sababu ya kupigana boxing, mchezo wa dondi, na huna defense, utapigwa knockout. Utapigwa kwenye taya na utatolewa kwenye ring, utapigwa knockout. Na anasema hilo jambo lilimsaidia sana sasa wakati anapokuja hapa, ili ajue namna ya kujikinga wakati anapigana na shetani. Wacha nikupatie mfano vile nabii alikuwa anajikinga. Nabii kuna mahali anasema katika ujumbe, kuna watu wanakuja katika mikutano wangetaka kuwekwa huru kwa sababu kuna pepo anawatesa, lakini huyu pepo aliachiliwa juu yao na Mungu. Kwa sababu huyu mtu kuna kitu ambacho alifanya na hakutakiwa kufanya wala hajarekebisha. Sasa kama adhabu, Mungu anaachilia pepo kutesa huyu mtu. Na hata waaminio kuna wale wako katika hiyo hali. Nabii anasema sasa shida iko hapa, wakati pepo kama huyu anaachiliwa juu ya mtu kumtesa, na sasa kisha mhudumu anaenda anamtoa yule pepo, anatoa huyo pepo kwa jina la Yesu Kristo. Nabii anasema sasa mhubiri ameingia katika shida, kwa sababu sasa Mungu atamuelekea.
Maana Mungu ndiye alituma huyu pepo atesa huyu mtu, na sasa huyu mhudumu amemfukuza huyu pepo. So unaona inaweka wahudumu mahali hatari sana. Sasa nabii anasema, mwishowe alisema, ili nijikinge nitakuwa nikitangaza kimbele na kusema kama unajua una hatia yoyote ambayo hujarekebisha, unapokuja kwenye foleni ya maombi, kwanza unyoshe mambo yote, kwa sababu yale yatafanyika baadaye, mimi sitawajibika. I will not be responsible. Hiyo ni nini nabii anafanya? Ni kujikinga na kujikinga, kwa sababu anasema haya ni baadhi ya mambo aliyojifunza wakati alikuwa bondia. When he was a boxer, he learned how important defense is. Ni muhimu sana kuweza kuwa na ulinzi, kwa sababu hapa unapigana na shetani. Na nabii anasema wakati shetani anapigana nawe, anatafuta mahali ulipo na udhaifu, na hapo atagonga mara nyingi sana. Na nabii anasema ana haki ya kupiga mahali hapo. He has a right to that punch. Sasa anasema lazima ukinge mahali hapo. Ukijua una udhaifu mahali, ukinge mahali hapo. Kama udhaifu wako ni hasira, atatumia hasira kukuingiza katika dhambi. Atatumia hasira kukuingiza katika dhambi, ufanye mambo yasiyofaa kwa hasira, utamke mambo yasiyofaa, kwa sababu huo ni udhaifu ulio nao. Na nabii anasema hapo ndipo mahali ambapo unatakiwa kukinga kila wakati. You must keep that spot covered all the time. Na Mungu na atusaidie sana. Sasa unaweza kuona wakati unapigana vita kuna offense na kuna defense, kuna mashambulizi na kuna ulinzi, kuna kujikinga na kuna kushambulia. Sasa upanga wa Roho unaweza kuona Stefano vile aliutumia pale wakati amesimamishwa mbele ya baraza la kidini ambao walikuwa wanatesa waaminio katika kanisa la kimitume. Stefano amesimama pale mbele na wakaanza kumswali, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alikuwa anafanya ishara kuu sana miongoni mwa watu akiwa mwinjilisti. Sasa wanamswali kwa ajili ya mambo hayo, na akaanza kueleza kwa utaratibu mambo ya imani hii, akianza katika Agano la Kale na akileta hivi katika Agano Jipya. Akafika mahali akasema, nyinyi watu mlio na shingo ngumu, msiotahiriwa, mnampinga Roho Mtakatifu vile baba zenu walifanya kule jangwani. Maana unajua kule jangwani vile wale walikuwa wanapinga Musa, na Musa alikuwa anaongozwa na nguzo ya moto. Biblia inasema ya kwamba waliposikia hayo walikatwa mpaka kwenye mioyo yao. They were cut to the heart. Ndipo sasa wakachukua mawe. Yaani Stefano alitumia nini kukata hawa watu na hana upanga wa kawaida? Alikuwa na upanga wa Roho, neno la Mungu. Na hiyo ilikuwa ni vita, alikuwa amesimama katika vita, kwa sababu pale wanamswali kwa ajili ya kile anaamini. Watu wasioamini, watu ambao wanauchukia Mungu, walikuwa wanamswali kwa ajili ya kile anaamini. Kwa hiyo ilikuwa ni vita, ila ni vita vya kiroho. Nitakuonesha jambo lingine kabla ya kumaliza. Kwa hivyo unaweza kuona upanga huu ni wa kutusaidia kufanya vita. Walikatwa kwenye mioyo yao, maandiko yanasema, na ndipo wakafunga masikio yao, hawataki kusikia tena, basi ili wampige kwa mawe. Kuna jina la Yesu ni silaha na linatakiwa kuwa ndani. Upanga wa Roho ni neno, unatakiwa kuwa ndani ya moyo. Jina la Yesu linatakiwa kuwa ndani ya moyo, sio katika akili, lakini ndani ya moyo. Ndio sababu wana wa Skeva wakati walienda kutoa pepo katika mtu mmoja ambaye alikuwa na shida ya kifafa, pepo aliongea. Kwa sababu hawa wanakuja kimchezo na kusema ni kama incantation, ni kama magic, unatumia jina la Yesu Kristo kama magic. Kwa jina la Yesu Kristo ambaye Paulo anahubiri, tunataka utoke, tunakuamuru utoke. Pepo akasema, ninajua Paulo na ninajua Yesu, lakini ninyi ni akina nani? Vita vikaanza, na yule mtu Biblia inasema akarukia wale watu akawajeruhi vibaya sana na kurarua mavazi yao, wakatoka wakiwa uchi na damu inatiririka, kwa sababu walikuwa wanatumia jina la Yesu Kristo kama magic, lakini hawana hilo jina ndani yao. Jina la Yesu Kristo linatakiwa lifanywe seal ndani ya mwaminio, ya kwamba kama ungefanyiwa surgery ya kiroho uangaliwe katika moyo, jina la Yesu Kristo ni embossed huko ndani. Unaona jambo hilo? Ndio sababu wanasema Pentekoste wanaitana siku ya leo, kuna kitu wanapata, hawajui Yesu ana jina jipya, lakini jina jipya la Yesu ni ufunuo wa neno katika majira. Sasa jina la Yesu linatiwa muhuri mle ndani. Likitumiwa na mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, mambo yote yanawezekana kwa jina la Yesu. Ndio sababu unasikia maandiko yakisema ya kwamba kwa jina la Yesu kila pepo, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, the name of Jesus. Lakini jina hilo linafaa litiwe muhuri ndani ya mioyo. Kuna damu ya Yesu Kristo, ni silaha. Biblia inasema katika Ufunuo 12 ya kwamba wale ambao walimshinda shetani walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa ushuhuda wa vinywa vyao. Na unajua tena damu huwezi kuondoa kwa neno, kwa sababu damu iko katika neno. Ndio sababu nabii anasema neno siku ya leo linamwaga damu. Mambo haya yote yanaletwa na neno ambalo Mungu amefunua. Unapatiwa silaha za kiroho, unakuwa na amri, yani si hifadhi ya silaha za kiroho. Naona? So wakati unatembea ukiwa mwaminio, wewe mwenyewe ni amri inatembea huko barabarani. You are the deadliest, what do I say, armory in the world. Yaani wewe mwenyewe ni kama shehena, ama ni kama tuseme nini, ni hifadhi ya silaha ambayo inatembea huku barabarani. You are armed to the teeth. Lakini hapa ni kwa njia ya kiroho, sio kwa njia ya kimwili, ni kwa njia ya kiroho. Is that true? Sasa nataka uone mpaka upendo wa kiungu ni silaha. Upendo wa kiungu ni silaha iliyo na nguvu zaidi, lakini mara nyingi hatuoni kama ni silaha. Tukiangalia William Branham kidogo, tuweze kuona yeye mwenyewe alikuwa ni hifadhi, alikuwa ni hifadhi ya silaha za kiroho. Na unajua kuwa mwanajeshi wa kiroho Mkristo, hiyo haitegemei misuli ama elimu ama jina katika jamii. Hiyo haitegemei mambo hayo, inategemea vile neno limeingia katika moyo wako. Nabii alikuwa ni mtu ambaye hana kimo, alikuwa ni mtu mfupi, mtu wa kawaida sana, hata akipita hapa huwezi kujua, lakini alikuwa na silaha zote za Mungu ndani yake. The man was armed to the teeth, akiwa na kila silaha ambayo inaweza kutumika na mwanadamu. Ndio sababu unasikia nabii akisema hapa ndani ya waaminio kuna uwezo mkuu kuliko mabomu yote ya atomic. Yale yako kule Ukraine, Russia, Marekani, kila mahali, uwezo ulio katika mwaminio unashinda mambo hayo yote. Kwa sababu si mambo ya kawaida, ni mambo ya kiungu. It is supernatural armory. Ni mambo ya kiungu. Angalia William Branham hapa, alikuwa na imani, alikuwa na ngao ya imani. Kwa sababu ngao hii tumesema ya kwamba ni ya kujikinga, walijaribu kumvunja moyo kwa njia nyingi sana. Wakati aliitwa na Mungu uwanjani na hana elimu, mpaka Roy Davis yule alikuwa pastor wao kule Baptist zamani na wengine walimwambia, ni nani huyu utaenda kuhubiria theolojia hapa? Wanaita theolojia ya uponyaji wa kiungu. Ukianza kuhubiri hiyo, watu wataondoka, utakuwa unahubiria nguzo ndani ya kanisa lako, post. Nabii akasema hakuna shida kutoka, kwa sababu kutoka kwa hizo nguzo Mungu anaweza kuinulia Ibrahimu watoto. Alikuwa na ngao ya imani, wanajaribu kumvunja moyo, lakini anasimama na neno. Anasimama na neno mpaka aweze kutimiza kusudi la Mungu. Kama angesikiza lawama za watu asingeweza kuendelea. Alikuwa na imani, na kwa hiyo imani aliweza kusimama ili aweze kutuletea neno. Ndio sababu unaona ng'ambo ile nyingine, wakati aliuliza akiwa kule eneo la sita, akauliza, nataka kumuona Yesu. Kaambiwa huwezi kumuona saa hii, lakini siku moja atakuja hapa, utahukumiwa kwa sababu ya ujumbe uliohubiri, na ule ujumbe Mungu akiukubali basi tutaingia pamoja na wewe. Kauliza juu ya kina Paulo kama watahukumiwa, akasema ndio, lakini kwa ajili ya siku yao. Akasema ikiwa watu wa Paulo wataingia, hata na wangu wataingia, manake nilihubiri ujumbe ule ule. Na ile halaiki yote ya watu kasema tunajua hivyo, na tunashukuru sana kwa sababu wakati Mungu alipokutuma ulikubali kwenda, na hiyo ndio sababu tumepata pumziko. We have found this rest because you agreed to go when God sent you. Unaona, alituletea ujumbe na alikosolewa na watu wengi sana, anarushiwa mishale ya kila aina. Wanasema wakimuona akiwa na upambanuzi wa moyo, wanasema ni elimu ya mawazo, psychology. Na unajua nabii anasema hiyo ni kukufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati unasema hivyo juu ya kazi ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akifanya kazi unasema ni saikolojia, anasema ni kumtukana Roho Mtakatifu, wala jambo hilo halina msamaha. Aliitwa hivyo na watu, aliambiwa mambo mengi sana, lakini alikuwa na ngao ya imani.
Hakuwa anasikiza mambo hayo. Haya, angalia William Branham. Alikuwa na ukweli, na ukweli ni silaha nyingine. Alikuwa na ukweli. Wakati walimwekea mtego wahubiri kule Chicago, Greater Chicago Ministerial Association, wakamwekea mtego na wakamuita pale kwa sababu wamemwekea mtego. Lakini akaona kimbele, akaona hawa watu hawanipendi, wanataka kuniswali juu ya uzao wa nyoka, mwanamke asihubiri, ya kwamba ishara ya kuwa una Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Nimeona hasa vile wanataka kuniuliza. Na yule ambaye alikuwa ametumwa kumwalika akamwambia, si wewe umesoma, mimi sijasoma, si wewe uende uongee na wale watu, wale ni wasomi na wewe ni msomi, si ongee na wao. Akasema hapana, ndugu Branham, ni wewe wanataka, kwa sababu huyu mtu alikuwa mmoja wao. Akasema ni wewe wanataka. Akasema lakini si unajua ni kwa nini hata wewe ungetaka kuongea, kwa sababu unajua mumeniwekea mtego. Na akamwambia vile ambavyo umepanga, akamwambia hata hiyo hall, ule ukumbi ambao umekodisha hamtaupata, mtapelekwa mahali pengine. Na akaona mpaka kasisi wa dini ya Buddha ndani ya ule mkutano. Aliona mambo mengi. Na sasa wakati alikuja hatimaye siku hiyo akasimama pale, na hao wahubiri 375 wako pale, kila mtu akapata nafasi ya kujieleza yeye ni nani, introduction. Na wote walikuwa na shahada zao, PhD, DD, kila kitu, wamesomea mambo ya Biblia na uungu na kadhalika. Ni yeye tu alikuwa wa kipekee. Na unajua mwaminio ni wa kipekee, ni audible. Hakuwa na mambo kama hayo. Alisimama pale na Biblia akasema, nimesikia vile ambavyo mmejieleza na nimejua ni kwa nini mmeniita hapa, mnaniswali juu ya hiki na hiki na hiki. Hata wako wamesema. Na sasa kile ningetaka ni uje usimame hapa kando yangu na Biblia yako, na usije na kanuni ama katiba ya kanisa lenu. Uje na Biblia usimame hapa, uoneshe ya kwamba yale ambayo ninafundisha sio neno. Unafikiri kuna mtu alitokea na PhD zao? Akasema, what is it man? Simtokee. Ninyi ndio mniliita hapa na sasa mmenyamaza. Anasema walikuwa ni werevu kuliko vile nilikuwa nafikiria. Walikuwa wanaogopa malaika wa Bwana. They were fearing the angel of God. Kwa sababu ili mradi nabii amesimama na ukweli, lazima Mungu athibitishe ukweli. Sasa ule uongo wao haungesimama. Ukisimama na ukweli, basi Mungu anathibitisha kile ambacho unafanya. Nafikiri unaona hiyo ni silaha nabii alikuwa nayo. Alikuwa na upanga wa Roho. Alikuwa na upanga wa Roho, anakata dhambi, anakata kanuni za imani, chochote ambacho si neno. Tunajua mambo hayo mpaka wale watu wakaanza kulalamika. Mpaka mtu kama Kathryn Kuhlman, mahali ambapo Benny Hinn huwa anaenda kwa kaburi kupata upako. Kuhlman akaanza kusema sasa, ndugu Branham anaangamiza mwili wa Yesu Kristo, anaupasua vipande vipande, sijui ni nani huyu atamsimamisha, kwa sababu ya vile alikuwa anakata kanuni za imani na kukata mafundisho ya uongo na misingi ya madhehebu. Na wakati nabii alikufa, Kathryn Kuhlman akasema, tunashukuru Mungu, haleluya, adui yetu ameondolewa. Na wakati alikuwa anasema hivyo, alikuwa anaishi katika uzinzi yeye mwenyewe. Nafanya miujiza kwa njia ya kuruhusiwa, permissive will. Mwishowe akafa baada ya miaka kadhaa. Na sasa hapo ndio Benny Hinn huwa anaenda kupata upako kwa kaburi, necromancy. Unaona? Anaenda hapo ili aweze kupata anointing. Alafu anakuja Kenya anasema amekuja kuponya nchi. Sasa ona vile mafuriko yamekuja baada ya yeye kuondoka. Naona? Mungu atusaidie sana tuweze kusimama na ukweli. Nabii alikuwa na upanga wa Roho, anakata kanuni za imani, na ndio sababu siku ya leo tuna neno ambalo ni kamilifu. Kwa sababu kuna mmoja ambaye alitumia upanga wa Roho kuweza kutuletea neno hili. Alikuwa na hiyo silaha. Alikuwa na jina la Yesu. Ndio maana siku moja amekutana na mama mchawi, na yule mama kuna kitu ambacho alikuwa amemwambia nabii ambacho si cha kweli. Na hapa kulikuwa na vijana wawili ambao walikuwa wameokoka chini ya huduma ya ndugu Branham na huyu mama mchawi hapa. Huyu mama mchawi akafanya kitu cha kishetani, meza ikaelea hewani. Na wale vijana wakasema waishike wailete chini. Nabii akamwambia acheni kabisa, hivi ni vita vya kiroho, mnaweza kuumizwa vibaya sana hapa. Na wakati walijaribu kuvuta meza, ilikuwa inawarusha kule karibu wavunjwe migongo. Nabii akamwambia, si niliwaambia sasa hivi ni vita vya kiroho.
Hapo ndipo sasa alisema atafanya testing, ni jina gani liko juu ya majina yote. Kaambia ile meza kwa jina la kanisa Katoliki anguka. Meza haikuanguka. Kasema kwa jina la kanisa takatifu, hakusema ni lipi, meza ianguke, haikuanguka. Akasema kwa maskani ya Branham, meza haikuanguka. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho, haikuanguka. Wakati alisema kwa jina la Yesu Kristo, ilipiga chini karibu ivunjike. Kwa sababu jina la Yesu Kristo ni silaha, ni silaha. Na hilo jina hakuwa anataja tu kwa mdomo, limetiwa muhuri katika nafsi yake. Unaona, limetiwa muhuri katika nafsi yake. Nabii anasema mtu aliye na Roho Mtakatifu akichukua neno, amejaa Roho Mtakatifu katika moyo wake, akichukua neno na awekelee katika mdomo wake, aanza kulinena, anasema huyo ni Mungu ananena. That is deity speaking. Ni mwanadamu lakini amejaa Roho Mtakatifu, na kisha achukue neno alinene, anasema huyo ni Mungu ananena. That is deity speaking. Sasa wakati alisema meza ishuke, ikashuka. Kaambia yule mama, sasa kiri ya kwamba uliniambia uongo. Mama akasema ndio, nilikudanganya. Hakuwa na lingine, she was contained by the power of God. Kwa sababu hiyo ni silaha ya nini? Ya kiroho. Tunaweza kuona mambo haya. Tunaweza kuona ya kwamba damu ya Yesu Kristo ni silaha. Wakati nabii alitoa pepo kwa mara ya kwanza akiwa nabii kijana, mhudumu kijana katika Sister Nelly Sanders, yule pepo ambaye alikuwa anaonekana kama popo, wakati alitoka alikuja akimwelekea ndugu Branham. Unajua nabii anasema ukitoa pepo wanakasirika, so they hit back. Wewe uliwatoa wanataka wakushambulie. Wakati mwingine unatoa pepo mchana, usiku wanakuja kukutafuta. Unaona? Huduma ya deliverance sio kitu cha kuchezea. Lazima ujue mahali unasimama. Sisemi hivyo uogope, lakini ni ili ujihami na uwe tayari. Na ujue that is what happens. Hayo ndio huwa yanafanyika. Unaona? So wakati huyu pepo alitolewa, akaja sasa akimwelekea ndugu Branham, nabii akasema damu ya Yesu. Najua hiyo ni defense. Pepo hangeingia mahali kuna damu ya Yesu Kristo, akaenda zake. Ndio sababu unasikia maandiko yakisema wale walimshinda shetani aliporushwa kutoka mbinguni ni kwa damu ya mwanakondoo na ushuhuda wa vinywa vyao. Alikuwa na hiyo silaha William Branham, alikuwa na upendo wa kiungu. Amekutana na yule ndume ambaye alikuwa ameua mtu, na badala ya wamuue yule ndume aliuzwa akaenda kwa shamba la mtu mwingine. Na nabii amepitia pale na amesahau silaha za kawaida. Amesahau silaha za kawaida, bunduki yake ameacha kwa sababu ameitwa ng'ambo ile, kuna mtu mgonjwa. Sasa amekimbia bila kufikiria mambo mengi, ameacha silaha ya kawaida, bunduki, kwa sababu Mungu anataka kumuonesha juu ya silaha tofauti, silaha za kiroho ambazo ni za hali ya juu zaidi. Na wakati sasa huyu ndume alianza kumwelekea hivi, na alikuwa ameua mtu mwingine, akasema huu ndio mwisho wa Billy Branham, na sitaki kufa kama mwoga, nataka nife nikiwa na ujasiri. Sasa akajihami kuuawa na yule ndume, lakini anasema jambo likavunja kutoka kilindi cha moyo wake, upendo wa kiungu ukajaa pale na ukaanza kumiliki hiyo hali yote. Akamiliki yule mnyama na akaanza kuongea naye mpaka akahurumia yule mnyama. Anasema the animal looked depleted and confused, mpaka huyo mnyama akalala. Ni silaha za kiroho. Unaona, haikubidi aende kule ati anaenda kuchukua bunduki. Ndio maana nimekuambia Mkristo wakati anakutana na hali yoyote, haitabidi kusema ya kwamba kuna silaha niliacha nyumbani ya kunisaidia katika vita vya kiroho. Haitakiwi kuwa nyumbani ama juu ya meza, kwa sababu ni kitu kinatakiwa kuwa ndani ya moyo wako. So ukitokea katika hali yoyote, inategemea umekutana na hali ya aina gani, silaha ziko ndani yako. Na wakati Mungu amefunua neno katika haya majira, unaweza kuona hili neno ambalo amefunua ndilo haya mambo yote. Neno hili ndilo imani, neno hili ndilo ukweli, neno hili ndilo damu, kwa sababu ni neno linamwaga damu. Neno hili ndilo upendo wa Mungu, neno hili ndilo haki, neno hili ndilo mambo haya yote, na linahitaji lihuishwe na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wetu. Na wakati linahuishwa, inamaanisha ya kwamba silaha zote za Injili ziko ndani yako. Sasa tukipatana na hali yoyote, tunatakiwa tu tuachilie the captain, kapteni ambaye ni Roho Mtakatifu, akuoneshe namna ya kupigana vita. Alikuwa anaambia Daudi wakati mwingine, usifanye hivyo sasa, usipigane vile ulipigana jana. Sasa ngoja kwanza usikie upepo ukienda kule kwenye majani ya miti.
Sasa ufanye hivi na hivi na utawashinda Wafilisti. Unaongozwa na kapteni ambaye ni Roho Mtakatifu. Silaha zote ziko ndani yako. Hakuna mahali Mungu amekuita upigane na mwili na damu. Ni vita vya kiroho na tunapigana kila siku. Na unatakiwa kuwa na silaha hizi zote ndani ya moyo wako. Unatakiwa kuwa ni mwanajeshi fully packed, armed to the hilt. Yaani umejaa silaha. Unaona? You are like a walking bomb. Lakini ya kiroho, ni bomu ya kiroho. Unaona jambo hilo? Kwa sababu tuko katika vita. Huwa tunasema hapa si kitanda cha maua, ni uwanja wa vita. Sister, lazima ujihami kwa sababu ya vita. Ndugu, ujihami kwa sababu ya vita. Na uweze kuwa na silaha za Injili ndani ya moyo. Sio hata katika mawazo, ndani ya moyo wako. Every weapon should be in your heart. Kwa sababu ni mambo ya kiroho unatumia kupigana vita kwayo. That's right. Ningetaka tufike hapo kwa sababu ya wakati wetu umeisha. Tuweze kuomba, tutakuja kuendelea Mungu akipenda. Asante Baba kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya neno. Neno hili Bwana lina kila kitu ambacho tunahitaji ili kuweza kuwa mashahidi wa kweli wa Bwana Yesu Kristo na kushinda vita vyote ambavyo Bwana tunapatana navyo katika haya maisha. Tunahimidi jina lako Baba, nikiomba umrehemu kila mmoja wetu Baba, aweze kupokea neno hili kwa utimilifu wake, aweze kuwa na kila silaha ya Injili, kila silaha ya kiroho. Mungu wetu, kwa sababu hatupigani dhidi ya mwili na damu, lakini dhidi ya ufalme wa giza. Tunahitaji Bwana kuwa na silaha za kiroho kuweza kuangusha ngome na kushinda Bwana mitego ya Ibilisi na juhudi zake, na kuweza kumdhihirisha Bwana Yesu Kristo katika kizazi ambacho kimejaa uovu. Tunajua giza la totoro liko juu ya watu wa ulimwengu, liko juu ya madhehebu, lakini kwa biharusi unasema ya kwamba inuka na uangaze kwa sababu nuru yako imekuja. Umeleta nuru ya neno hili Bwana ili uweze kuleta mwangaza ndani ya kila mmoja wetu, naye aweze kuinuka amwangaze Kristo hapa duniani. Maana sisi tu mashahidi wako. Mungu wetu ni mashahidi wa jioni, mitume walikuwa mashahidi wa asubuhi, nasi tuko wakati wa jioni tuweze kuonesha utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Baba, mahali tumeshindwa kukuwakilisha inavyofaa wakati uliopita, naomba utusamehe kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo. Mapungufu tulionayo unayajua, tuimarishe kwa jina la Yesu Kristo ili tuweze kukuwakilisha kwa njia bora zaidi kuliko hapo awali. Asante Mwenyezi Mungu, mahitaji yetu unayajua ya kiroho, kutana nayo. Mahitaji ya mwilini kama uponyaji na mengine, basi tukirimie kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, pokea sifa na shukurani. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.